Tukutane kwa ajili ya kuendelea kukumbushana ambayo Mwenyezi Mungu anapenda tukumbushane, na kwa huruma zake na baraka zake ametuwezesha. Basi kila mmoja wetu anapaswa amshukuru Mwenyezi Mungu vile alivyoweza kutusaidia. Ndugu zangu, katika jioni hii ya leo, kama tuna kumbukumbu nzuri, jana jioni tulikuwa na somo na sasa kuambiwa jambo akalisikia na kulielewa na kutekeleza, ndiyo somo letu la jana. Tuliangalia misiba ya Wahindi. Wahindi katika misiba yao wanalia sana, lakini pale mtu anapokufa, kauli ya mabaniani wanasema zinde gimeri kasamlihe hota kameli baunga, lakini baguani nehi na maskalenge. Fasiri yake wanasema baguani manake ni Mungu, ndio maana nasema zinde gimeri kasamlihe hota kameli baunga, lakini baguani nehi na maskalenge. Fasiri yake wanasema Mungu ametukomoa kaua mtu wetu, nasi tunamkomoa Mungu mtu wetu tunamchoma moto. Wanamaliza wanasema bagwani malije nehi malije, Mungu kakosa na sisi tumekosa, lete kuni. Wanachoma. Lakini wanaposhika maiti kwenda kuzika, kwenda kumchoma moto, pia hawaendi kimya kimya, wana nyimbo zao, wanaimba nam nam saptehi saptehi, nam nam saptehi saptehi, kama vile Wakristo wana nyimbo zao na wengine wana nyimbo zao, hawa pia wana nyimbo zao. Wakifika mahali pa kuzikia, wanaweka kuni kutoka kuanzia chini mpaka usawa wa paja, mwingine kiuno. Baada ya hapo anachukuliwa marehemu, anawekwa katikati ndani ya zile kuni. Baada ya hapo haitoshi, inachukuliwa mishumaa. Mara nyingi huku tunatumia mishumaa kama kandili pale umeme unapokatika, lakini wenzetu wana mishumaa wanatengeneza makubwa kama madonge ya sabuni ya kufuria. Mishumaa ile inawekwa katika pachupachu za marehemu, katika mapaja, pachupachu sehemu za siri, pachupachu za vidole, ili moto ukiwaka asibakie hata kucha. Baada hapo akishawekwa, wanachukua tena kuni nyingine wanaweka juu mkabala wa kiuno. Baada hapo wanachukua debe la samri wanamwaga, kisha aliyefariki kama na mtoto wa kwanza au kama na mjukuu, basi atachukua ule mwenge na kwenda kupiga pale na moto utawaka. Leo kama tukipata muda mzuri, haya ninayoyasema nitakuonyesheni usiku kupitia maonyesho ya usiku. Atachomwa baadaye. Sasa akishamaliza kuchoma moto, huku tuna mitungi. Miaka ya nyuma usijui kama kizazi hiki kinajua mtungi ni nini, lakini kabla ya mafriji haya, wazee wa zamani tulikuwa tuna mitungi ile ya maji ya udongo. Sasa Wahindi au mabaniani wana vimitungi vidogo sana ambavyo vimetengenezwa mithili ya chungu, lakini vimetengenezwa kwa nini? Kwa shaba. Wakishamaliza moto ukishakwisha, wanachukua sehemu ya jivu wanahifadhi katika ile jivu kidogo tu wanahifadhi, wanachukua kipande cha sanda wanaweka juu. Basi mkamtungi kale sasa kanaenda kuwekwa sebuleni.
Nimepigiwa na mkurugenzi.
Sasa wale waliokuwa mbali, labda mazishi yamefanyika Bombay, India, ana ndugu hapo Canada, ana ndugu hapo Tanzania, ana ndugu hapo Australia na kadhalika.
Tuambie kaa hapa hivi hivi. Hivi.
Watakachokifanya wao sasa, kile kimtungi kitaendelea kubaki. Ndugu anapotoka maeneo mbalimbali kuja kuhani msiba, ndipo wanapochukua kile kimtungi, wanakifungua, wanachukua na rangi fulani inaitwa sinduri, wanachanganya, wanampaka yule aliyekuja kuhani msiba katikati ya paji la uso, na yeye anakuwa ameshiriki mazishi kwa namna moja ama nyingine. Hayo ni mazishi ya Wahindi, leo tutayaona. Tukipata nafasi tutakwenda pia katika mji unaitwa Toraja. Toraja iko Indonesia. Indonesia kuna kabila la Toraja, wao wanapozika mtu wanahifadhi, wana maeneo yao ya kuhifadhia marehemu, wanatengeneza masanduku kama ya Wakristo, wanaweka marehemu, anampaka dawa na nini. Lakini kila inapotokea sherehe nyumbani ya kifamilia, aidha wana sikukuu zao, wana wageni na kadhalika, sanduku litakwenda kutolewa, litaletwa nyumbani, marehemu atatolewa, atabadilishwa nguo, watampa vimaji, watamwekea mdomoni, watampa chakula, wiki nzima watakaa naye. Wakimaliza wanabadilisha nguo, wanaweka, wanaenda kuhifadhi. Hayo pia yanaitwa mazishi ya kabila la Toraja. Tukipata nafasi leo tutakwenda kuyaona vipindi vya usiku. Usiku tuna mambo bambam, na mimi nitabarikiwa kama watu walivyobarikiwa jana. Bwana Yesu asifiwe. Akijana mbaraka ulipitiliza. Katika mazingira kama hayo pia kuna mazishi mbalimbali tutakwenda kuona. Ndiyo somo letu la jana, tukasafiri tukaona mazishi ya ndugu zetu Waislamu jinsi wanavyozika, japo makaburini hatujaona, hatujafika, lakini tulikutana kuna maswali sita na kadhalika. Tukaona na mazishi ya Kristo, mtu anapokufa basi wanakwenda wanaaga. Na jana tukaangalia masala ya kuaga, anayeagwa lazima awe hai, anayeagwa lazima awe hai. Sasa wewe unakwenda kumwaga marehemu, swali, ukifika pale unamwambiaje maiti? Unamwambia tangulia niwekee nafasi ama inakuwaje? Si ni kisasa? Kwa hiyo watu wanakwenda kuona sura ya mwisho, na masala ya kuona sura ya mwisho haijaelezwa katika Biblia wala haipendezi katika mfumo wa kibiblia. Kwa sababu gani haipendezi? Leo nitaanzia hapo. Tutaanzia wapi msomaji? Wewe msomaji, wamekupa kipaza sauti au wamekuonea?
Wamenipa.
Aha, basi Ayubu.
Ayubu
Ayubu 14:1-3. Ili tunasema tunaenda kuona sura ya mwisho wa marehemu, kage hakunaga cha kuaga. We mimi hapa Jumamosi namaliza sina kuaga. Nimemaliza mkutano najiandaa kuondoka kwa hilini. Na nyie mnasema mtu wa Mungu safiri salama, tutaonana wakati ujao. Sasa mimi nitawaga nyinyi, nyinyi mmekufa. Anayeaga lazima awe hai, anayeagwa lazima awe hai. Haya ni mambo ambayo wamejizuia, waache waendelee nayo. Wewe somaga hapo,
Ayubu
huyo huyo utajua mwenyewe.
10 na ngapi?
Kwani nilipotaja ulikuwa wapi?
Nilikuwa nafungua kitabu,
Kwa hiyo kifungua kitabu husikii.
nilikuwa sijasikia.
14:1-3
14:1-3.
inasemaje?
Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu.
Na sawa, tupe habari. Hujaa taabu na kama nini?
Yeye huchanua kama vile ua, kisha hukatwa, hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe.
Sawa, naam, hukatwa. Tupe habari. Sawa, hiyo ndio point.
Je,
Rudia tena.
nawe je
Nawe Je,
Wafumbua macho yako
wafumbua macho yako
kumwangalia mtu kama yeye
kumwangalia mtu kama yeye?
na kunitia katika hukumu pamoja nawe?
Ndiyo, basi natosha. Kwa hiyo moja kwa moja Mungu anamwambia Ayubu maneno kama hayo. Je, wafumbua macho yako na kumwangalia mtu kama yeye na kunitia katika nini? Katika lawama. Kwa hiyo moja kwa moja Biblia haijafungua mianya ya mtu marehemu kuaga. Mianya hiyo haijafunguliwa katika Biblia. Mimi ni hapa nazungumza kama Mkristo, natambua kuna Wakristo hapo wa madhehebu mbalimbali, lakini ukweli mianya hiyo haipo. Kama watu wameamua kufanya, basi waache wafanye, lakini Biblia haijasema mtu akifa mpange foleni muage. Yesu kafa, walipanga foleni kumwaga. Fa idha mata fa akbar, akifa azikwe basi. Unaona, manabii wengi tumeshuhudia katika Biblia wamekufa, wamezikwa, hakuna foleni kwenda kuaga. Tena ukikuta Wakatoliki maskini ya Mungu wanasema kwa niaba ya marehemu, niagieni, niagieni, niagieni na baba yangu, mimi nakwenda kwa Mungu Baba, niagieni, niagieni, sitarudi milele, niagie. Hakuna Biblia kuaga maiti, mtu akifa azikwe, hapo pamekauka. Kama lipo andiko mtaleta la kuaga marehemu. Kwa hiyo ukiona Mkristo anaaga maiti, hiyo ni yake, katunga mwenyewe. Jana tuliweza kuangalia na leo tunafanya summary ambacho tumekizungumza ili tuendelee sehemu nyingine. Baada ya hapo tukaona baada ya kumaliza tendo lao la kuaga. Tena siku hizi Wakristo wamekwenda mbali, na nyinyi Wasabato pia mmekwenda mbali. Mtu kafia Dar es Salaam ama kafia Mtwara, Wajita hao ama Wajaluo wanasema tuna makaburi ya ukoo. Sasa Wajita msikilize vizuri, tuna makaburi ya ukoo. Maiti anasafirishwa kutoka Mtwara anakwenda kuzikwa Ukerewe. Inna lillahi. Hivi akizikwa Mtwara hausi. Haya, akizikwa Ukerewe hausi. Haya, msamsafirisha katika mazishi kwenye makaburi ya ukoo. Haya, sasa yeye akienda kule akishazikwa kaburini, ndio sasa anakuwa anapewa wadhifa wa wenyekiti, kwa sababu anatoa taarifa za habari za duniani, ama anapewa cheo gani kule kaburini. Hayo mambo waachie wenye dini yao, hao mambo waachie nani? Waachie RC, waachie Lutherani. Ndio tunashuhudia vipi mtu kafa Dar es Salaam lazima atazikwa Marangu, Moshi, atazikwa Kibosho, atazikwa wapi? Afe popote. Kwa sababu gani? Wao wana kawaida kuhesabiwa sensa 25 mwezi wa 12 wote uchagani sensa. Sasa akifa lazima namba irudi kule. Hai, we Msabato umekufa Mtwara unakwenda kuzikwa wapi? Ukerewe au Majita. Wewe unataka kuhesabiwa sensa? Ni mambo ambayo watu wamejizulia. Ndio hayo mimi nataka kuyazungumza, tumalize hapa tuondoke. Ndio maana nikasema hapa ni kama msumeno, tunakata mbele tunakata nyuma. Pia na sisi wakati fulani tunafanyaga makosa. Nilikuwa Kenya, sehemu moja inaitwa Ukunda. Ukunda iko kusini mwa Kenya. Ukitoka Ukunda unakwenda sehemu inaitwa Msambweni. Ukitoka Msambweni